Naam, mtazamaji wa Informative TV, bado tupo katika maonyesho haya ya Wizara ya Elimu yanayoangazia elimu, ujuzi na ubunifu. Mimi ni Albert Kilala wa Informative TV na sasa tupo katika banda la Chuo cha Ustawi wa Jamii, wanaita Institute of Social Worker Dar es Salaam. Wako hapa jijini Tanga kwa lengo la kuwa miongoni mwa vyuo ambavyo vina waonyeshaji wa shughuli mbalimbali za elimu. Na sasa naongea na ndugu yangu hapa, ataweza kusema jina lake, nafasi yake katika chuo hiki, lakini pia kitu gani umetuletea kwa ajili ya Watanzania na vijana wa Kitanzania ambao bila shaka wangependa kupata huduma katika taasisi hii. Majina yako tafadhali?
Asante sana. Kwa majina naitwa Danstan Jordan Haule, ni mhadhiri Chuo cha Ustawi wa Jamii, idara ya Ustawi wa Jamii.
Sawa. Nini nafasi yako katika taasisi hii?
Mimi na nafasi mbili, moja ni mhadhiri, lakini pia ni mratibu wa kitengo cha community engagement.
Community engagement. Aha, sawa. Tuambie mtazamaji anayefuatilia matangazo haya kutokea hapa Tanga katika viwanja vya Papa Tirali katika banda hili la ustawi wa jamii, chuo cha ustawi wa jamii. Angependa kufahamu nini hasa kazi zenu kuu kama taasisi?
Sisi kazi zetu kama taasisi ya machuo ziko maeneo matatu. Moja tunasema ni teaching kwa maana ufundishaji, pili tunasema ni consultants kwa maana ushauri weledi, na research kwa maana ya utafiti. Lakini pamoja na hayo tuna engage na jamii kwenye masuala mbalimbali ikiwemo kutoa huduma za moja kwa moja, huduma kama za ushauri, elimu na msaada wa kisaikolojia, na tuna kituo chetu taasisi ya ujamii campus ya Dar es Salaam. Lakini pia tuna community engagement ambayo tuna engage na jamii mashuleni, mtaani kwa ajili ya kuainisha changamoto na kutafuta namna ya kuaddress changamoto kwa pamoja.
Sawa. Kwa mtazamaji ambaye hajapata nafasi kufika hapa Tanga kwa maonyesho haya, angependa kufahamu kupitia Informative TV, kwa maana tumeyafanya matangazo haya ama maonyesho yao ya kidijitali sasa, ambaye hajafika aelewe, akifika katika chuo kinu, kwanza mmeleta vitu gani hapa ambavyo vipo ambavyo ungependa unipitishe kimoja baada ya kingine?
Hapa tuna vitu vingi, na katika vitu tulivyo navyo ni pamoja na ueleweshwaji juu ya kozi tunazozitoa ikiwemo kozi ya ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya cheti mpaka masters degree. Lakini pia tuna kozi ya labor relations and public management, na tuna kozi ya human resources management pamoja na business administration. Lakini pia tuna kozi ya early childhood care and education, hii iko kampasi yetu ya Kisangala, mkoa wa Kilimanjaro. Lakini sambamba na hilo tuna vitu ambavyo wenzetu ambao wanashughulika na ECD wamekuja navyo ambavyo vinatokana na ubunifu wa watoto wa wanafunzi ambao wanafanya kozi. Kwa tunavyo vitu ambavyo watoto pia wanashiriki kuvitengeneza kwa ubunifu wao kama unavyoviona pale.
Labda tufike pale ili tuone kwa karibu na mtazamaji ambaye anafuatia matangazo haya kutokea Informative TV aone hizo bunifu ama shughuli ambazo wanafanya vijana, tafadhali. Ndio.
Ya, kwa hiyo tuna kama unavyoona hizi ni kanda mbili. Wametumia resources ambazo ni local ambazo zinapatikana kwenye mazingira yao, sababu tunaamini kwamba mtoto anaweza kabuni kulingana na mazingira, sio lazima vile vitu vya kutoka Ulaya vinavyofanana na viwanda na kadhalika. Kwa kama unavyoona picha nyingine ni hii hapa, lakini sambamba na hiyo tuna picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametumia material ambayo ni local yanayopatikana kwenye mazingira yake, lakini ameweza at least kuifanya iwe na uhalisia.
Mtazamaji anafuatilia hapa atasema, hii mbona kazi za watoto wa shule ya awali na ziko katika chuo cha ustawi wa jamii, nini muunganiko wake?
Muunganiko kama nilivyosema, kwa sababu sisi ni chuo kinachotoa kozi fani mbalimbali. Hii ni moja ya kozi ambayo imeanzishwa karibuni ambayo inafanyika Kisangala, kampasi ya Kisangala. Kwa hii inawajengea uwezo wanafunzi wanapomaliza waweze kwenda kufanya kazi kwenye tunasema vituo vya kulelea watoto pamoja na creches na sehemu zingine ambazo watoto wanapata elimu zao. Hii inasaidia pia kuongeza umahiri, lakini kuongeza namna bora ya kumjua mtoto na namna ya kumlinda mtoto akiwa kwenye mazingira yake ya kila siku.
Sasa nikushukuru kwa maelezo mazuri. Sasa tukielekea tamati na tukiamini kwamba watazamaji kikubwa zaidi wafike kwenye matawi yenu ambapo yalipo waweze kupata huduma, lakini pia waingie katika engagement katika zile shughuli zenu ambazo mnazifanya.
Twende, tunaelekea kwenye udahili. Wanafunzi wa kidato cha sita ndio wamemaliza mitihani, mwezi wa saba unakuja huo. Vitu gani watarajia kutoka kwenu na lini udahili unaanza?
Tunashukuru sana. Udahili umeanza na tunawakaribisha wananchi wote kwenye banda letu. Wale watakaoweza kufika hapa watafanyiwa udahili moja kwa moja hapa hapa na wahudumu wetu, lakini pia wanaweza wakafanya udahili online, kwa maana wakiingia kwenye website yetu ya Chuo cha Ustawi wa Jamii watapata maelekezo. Lakini pia tunatoa msaada wa taarifa kwenye vipeperushi vyetu. Kuna namba za simu ambazo mtu anaweza akapiga akapata msaada wa namna ya kufanya udahili kwa fani mbalimbali.
Tuambie namba hizo tafadhali.
Namba hizo ni pamoja na 0677 111 200. Nyingine ni 0735 509090. Na kwa upande wa Kisangala tuna 0716 121090.
Sasa asante sana. Napenda unisaidie swali hili hapa pamoja na mtazamo. Mtazamo umekuja kwamba vyuo vyetu vya Tanzania vinapaswa sasa kuwa vya kimataifa, internationalization. Nini mikakati ya Chuo cha Ustawi wa Jamii kwamba kiwe cha kimataifa, kwamba tu tuna wanafunzi ambao wataingia kutoka Canada, America, USA, China na kama vile sisi tunavyotoka Tanzania kwenda kusoma vyuo vya nje, lakini pia kufanya mashirikiano kwa maana exchange programs na nyinyi pia kukitoa kuwa cha local university or institutions hasa ende kimataifa. Mikakati iko vipi kwa chuo?
Nashukuru sana. Kwa upande wa Chuo cha Ustawi wa Jamii tuna mikakati tayari na tuna mashirikiano. Tuna wanafunzi ambao wako kwenye program yenye mashirikiano na nchi nyingine ikiwemo nchi moja ya Ulaya, na hao wanafanya master's degree ya social work, na wapo pia waliokuwa wanafanya bachelor degree lakini kwenye mode ambao tunaita social lab. Kwa social lab huwa inawaandaa wanafunzi wanaenda kwenye maeneo ambayo yamekuwa identified, wanaenda kufanya field kwa kukaa kwenye hayo maeneo na wananchi. Kwa hiyo hii ni moja ya programu ambayo ina mashirikiano na nchi nyingine. Lakini sambamba na hiyo tuna baadhi ya mashirikiano, tunapokea wanafunzi kutoka nchi nyingine kama Korea Kusini, wamekuwa wanakuja wanajifunza na tunashare uzoefu. Lakini tunatarajia kuwa na mashirikiano makubwa zaidi kama walivyosema na mataifa mengine mengi zaidi.
Nikushukuru kuungana na wewe.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Informative TV, haya ndio maelezo ya kina kabisa. Kama hujapata nafasi ya wewe kufika hapa Tanga na unatazama matangazo yako kokote pale uliko duniani, leo kuna chuo cha ustawi wa jamii ambao makao makuu ni pale Dar es Salaam na matawi yametajwa na daktari hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe unafahamu nini kinatolewa hapa, na njoo sasa tumia huduma zetu kwa lengo la kuitengeneza jamii yako. Mimi ni Albert Kilala wa Informative TV, nifate kwenye mabanda mengine.